Timu ya Kiluvya United ya mkoa wa Pwani imefanikiwa kupata klabu rafiki ya Tampere ya nchini Finland itakayofanya nao mashirikiano katika kukuza vipaji, mbinu za uchezaji na benchi la ufundi ili kuinua kiwango cha soka mkoani Pwani. Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ndiye amefanikisha kuanza mashirikiano hayo kati ya klabu ya Tampere iliyopo ligi kuu nchini Finland na Kiluvya United, ambapo Desemba 4 amesema lengo kuu ni kuhakikisha timu ya Kiluvya United inapanda sasa daraja la kwanza msimu huu na kuingia ligi kuu.
Kuwa na ushirikiano na mkoa wa Pwani, hasa Kiluvya United. Tuko ligi kuu, tunawataka Kiluvya United na wapande daraja wawe ligi kuu. La pili, wanataka kuwa na ushirikiano kwamba wachezaji wa Kiluvya United wapate fursa ya kwenda kutembelea Helsinki, Finland, kufanya mazoezi wakati wa maandalizi yao ya ligi kuu Tanzania. Hali kadhalika na wao wenyewe watakuwa na fursa ya kuja Tanzania, kuja Pwani, kuja kucheza na Kiluvya United. Hilo la kwanza. La pili, wanataka makocha, benchi la ufundi la Kiluvya United lipate fursa ya kwenda kupata mafunzo Helsinki, Finland, ili kuinua ujuzi wao ili waje wafundishe vizuri mpira Kiluvya United. Sasa mashirikiano hayo sasa yanatutaka sasa viongozi wa mkoa wa Pwani wa michezo pamoja na benchi lenu la ufundi na viongozi wenu na wachezaji, nafasi hii sasa tusiipoteze.
Timu hiyo ya Kiluvya United ipo daraja la kwanza ngazi ya taifa na kwamba sasa katika kundi lake lenye timu 8 inashika nafasi ya tatu kwenye ligi hiyo ikitanguliwa na Ruvu JKT na Africa Lyon.
Wa kwanza JKT Ruvu ana pointi 25, anafuatia African Lyon na pointi 17, sisi tuna pointi 14. Tunaamini kwa gap lililokuwepo, tukipambana vizuri na changamoto tutazopata kutoka kwa viongozi, basi tunaweza kupanda ligi kuu. Kweli tunaomba wadau wahamasike, kwa sababu Kiluvya United ni timu yao ya mkoa, walisikie hili kilio chetu, waje wasikie kilio, watusapoti ili tuweze kuondoka katika daraja la kwanza ili kwenda Premier League.
Hata hivyo, wakati Kiluvya United imepata fursa hiyo, bado inakabiliwa na ukata wa mambo mbalimbali ikiwemo fedha, kama ambavyo wasimamizi wake wanaweka wazi.
Kama kweli leo kuja kwako hapa kama vile na sisi umetupangusa matongotongo. Manake hawa watu wao unawaona hawa, haya majembe. Sisi tunaonea paka aibu. Nikikwambia kweli sisi tunaona aibu. Aibu kubwa sisi tunaona kwa hawa tuna deni. Leo ukiambiwa leo hawa paka ila usajili wanatudai. Na leo wanashika nafasi ya tatu katika ligi kwa daraja la kwanza. Wanashika nafasi ya tatu lakini bado wanatudai. Lakini bado wanacheza. Ukiambiwa kambini wanakuja. Umeona bwana? Lakini kuna vitu ambavyo tunakosa kidogo tu ambavyo kama budget alivyokuambia katibu, tukipata sisi milioni 12. Mkuu wa mkoa njoo nikamate mimi nitafutie gereza lote kanifunge kama tukupanda tena. Njoo nikamate mimi. Gereza lolote linipeleke. Nikafanya hiyo kazi, nikafunge mpaka wewe mwenyewe utakaposema mtoeni huyo. Kama timu hii haikupanda. Ila katika hiyo budget ya milioni 12 aliyokuambia katibu, hapa inatakiwa kwanza tupate angalau kwanza milioni 6. Hiyo ni ya kwanza, tena ndani ya wiki hii, kwa sababu wiki inayokuja ligi inaanza. Ndani ya wiki hii tuipate milioni 6. Kwa sababu gani? Hawa wanatudai, tumalizane nao kwanza katika madeni yao ya usajili ya mwaka jana manake.
Changamoto kubwa kwetu kwa sasa ni ukata wa fedha, ambapo tumehangaika na mpaka tumekwenda kumwona mkuu wa mkoa ambaye naye ameridhika kweli sisi tuna shida, kwa hiyo tunastahili kusaidiwa, na mpaka hivi leo amekuja hapa kuja kutueleza ule ukweli kwamba atakuwa Bennett sisi na wao, ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri michezo yote iliyobaki na kutuahidi kwamba matumizi ya hela ambayo yanatukabili atatatua kupitia ofisi yake ya mkuu wa mkoa.
Nikiripoti MCL Michezo, Juliet Ngarabali, Pwani.